Ni tamasha la kwanza la muziki wa Afro Jazz Tanzania lilopewa jina la Evergreen Afro Jazz, ambalo limewakusanya wasanii vijana wanaowika katika muziki huu, dhamira ikiwa kuhuisha baada ya muziki huu kuonekana kwamba unatoweka. Wanadhamiria hasa kubebesha vionjo vya muziki vyenye asili ya jamii za Kitanzania na Kiafrika kwa kuwapika wanamuziki ili kumudu kupiga vyombo, kuimba, kutunga na pia kucheza.
Mziki huu umekosa popularity, haufahamiki sana vya kutosha. Kwa hiyo nimeona kwamba ni wakati ambao sasa tunaweza tukajikusanya kama wanamziki, tukautambulisha huu mziki na tukaweza kuwaridhisha wale mashabiki wa aina hiyo ya mziki ambao tunao tayari hapa nchini Tanzania. Watarajie kupata sound unique ambayo inatokana na makabila yetu, nyimbo za mbalimbali kutoka kwenye makabila yetu tulionayo Tanzania na Afrika kwa ujumla, tukichanganya na vionjo vya muziki wa jazz ambao huwa unapigwa na wenzetu. Kwa hiyo tunachukua melodi zetu za asili tunachanganya na muziki wao, alafu tunapata sauti ambayo ina umaarufu fulani na unasikilizika vizuri pia kwenye masikio yetu.
Lakini wanakosoa tabia ya vyombo vya habari kupendelea zaidi miziki ya mihemko na ambayo hata haifai kusikiliza, kama anavyoeleza msanii huyu Humphrey Muba ambaye kwa sasa anavuma na muziki huu wa jazz.
Nia ya hili ni kuwapa watu exposure ili watu wengi zaidi wajue, vijana wengi wajue, naona. Lakini pia nyie vyombo vya habari muweze kuwa mna uplay huu mziki kwenye redioni, kwenye televisheni, maana ni mziki mzuri na tunatamani watu wengi waufahamu. Changamoto ya kwanza ni uwezo wa kuwa na utofauti. Yaani unaweza kupeleka nyimbo kwenye redio lakini yule anaipokea akakuuliza hauna bongo flavor. Yaani yeye mwenyewe anakuwa tayari kuna mziki ameuzoea na anautaka huo huo, hataki mabadiliko. Kwa hiyo nadhani hiyo ni moja ya changamoto, lakini ziko nyingi sana, naamini kuna watu wengine wataziongelea vizuri.
Mratibu wa tamasha hili Anna Cosmas Kihwili na mtengenezaji maarufu wa muziki John Marco wanasema kwamba muziki pia unahitaji mtu kujifunza na sio lele mama kama wengi wanavyodhani. Lakini pia wanasisitiza umuhimu wa kuthamini vya kwetu. Wanasema hapa pia wananuia kuwashirikisha zaidi wanawake.
Kwa sababu tayari kuna wasanii ambao wanafanya vizuri katika soko la mziki Tanzania, wanaweza wakatafuta kujifunza kufanya Afro Jazz kwa sababu ni mziki ambao huwezi tu kufanya, umelala umeamka ukafanya, lazima upitie shule ukasomee na yes uweze kufanya vizuri. Kwa mkakati wetu wa baadaye, tumepanga kuweka training, kuweka mafunzo kwa ajili ya nani ya ku spread huu mziki wa Afro Jazz. Kwa hiyo miongoni mwa mafunzo ambayo tutafanya, tutawa invite wanawake wengi ili nao waweze kuwa part ya huu mziki.
Yaani kila aina ya mziki ni nzuri na ina mashabiki wake na ina wasanii wake. Ninachowaambia watu ni kwamba tuongeze ubunifu. Mimi ninachoamini ni kwamba kwa Watanzania tuna uwezo wa kufanya vitu vya ubunifu wa kwetu wenyewe na vikaenda vikafanya vizuri. So naamini kabisa kama sisi wasanii wengine wa Tanzania tunaweza tukakaza zaidi kwenye miziki yetu na tukaipa uthamani, na hata kama tunaenda kuiga kitu kingine huko nje, lakini tukakifuse na kile cha kwetu, tunaweza tukaupa uthamani mziki wetu kwa namna hiyo na ukaenda mbali zaidi.